Hujambo msikilizaji na mtazamaji wa Kenya Diaspora Media, subira ya vuta heri, karibu katika tovuti yetu ya Alpha na Omega ikuleteao taarifa ya habari na baadaye mjadala usiku. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu. Habari zilizotufikia na kwa mjibu wa CNN na mtandao wa Golf ni kwamba Valentino Dixon aliyetiwa baroni miaka 20 iliyopita kwa mashtaka ya mauaji aendelea kusifika kwa uchoraji wa picha na sanaa zile za golf katika kule jela, na wadhamini na familia ambao wamekuwa wadhamini wake ni familia aliyekuwa rais wa kitambo Barack Obama, pia Tiger Woods ambaye ni mchezaji wa golf hodari. Valentino aliachiliwa huru baada ya uchoraji wake kupata utambulizi wa wengi. Mwaka wa 2019 alipata fursa ya kuongea na Tiger Woods kuhusu mchoro wa Master, ambapo alitaabiri ya kwamba Tiger Woods atashinda, na kwa mnamo kwa hakika tabira yake ilipata matokeo mema. Uchoraji wa viwanja vya golf na umaarufu wake ulibaini vizuri sana, huku wana golf katika hali ya kutaka kuelewa sababu ya kifungo chake na uamuzi wa mahakama. Valentino waliongea na yeye, na huku baada ya kifungo ambacho kilikuwa ni cha miaka 40 akiwa na miaka 20, na hata baada ya watu wanane kutoa ushahidi na Lamar Scott kukiri mauaji, hakuachiliwa. Miaka 20 baadaye, ama kwa uhakika mvumilivu hula mbivu, Valentino yuko huru. Familia ya Valentino Dixon iligoja nje ya koti ya Buffalo kule New York, na ambapo ni karibu na nyumbani mwao, kusherehekea maisha mapya. Na katika habari zingine na mtandao wa YouTube, kijiji kimoja kule Uchina, chui mmoja aliyetoweka kutoka buga za wanyama wa porini alihangaisha wengi kando ya barabara na vioo vya magari. Katika kisa kimoja, chui yule alivunja kioo cha gari, lakini mama aliyehofia maisha yake aliponea chupuchupu. Nafasi na maafisa pia wa buga wanyama za wanyama porini wameweza kumuondoa mitaani yule chui, na wakati huu yuko sehemu inayofaa. Polisi mjini Manhattan kule New York, na kwa mjibu wa Lifestyle, awali walimtia baroni Padri Fidelis Maskinki, CPR na John Tisho kwa mashtaka ya kutokubali kuondoka hospitali ya All Women's ambapo ni senta ya utoaji wa mimba. Watatu hao wameshtakiwa kwamba mnamo Jumamosi walizuia polisi kufanya kazi yao. Kikundi cha Warosa hutembea katika hospitali za wamama na katika kliniki hizo wao huwapa maua. Michigan imekuwa katika mstari wa mbele wa kupinga wazo wa Red Rose wa kuzuru kliniki hizo. Washtakiwa hutiwa mbaroni kwa mashtaka ya kuzuia kazi ya polisi. Washtakiwa hao waliimba nyimbo za kumsifu Mungu na kuhubiri hata kwa polisi. Habari kutoka Bukina Faso na kwa mjibu wa BBC ni kwamba waandishi wawili wa habari walitekwa nyara na wahofiwa wameuawa. Waandishi hao wa habari ni raia wa Hispania na kuna mwingine mmoja wa asili ya Irish. Waaminika walipinga dhidi ya kuwinda wanyama wa porini. Hakuna kikundi kilichotoa madai kuhusu mauaji hayo. Uchunguzi kuhusu visa vya mauaji hayo bado haujatia dafu. Habari za michezo. Stephen Curry amesifika kwa uhodari wake katika vikapu 85 ambazo ni za 3-3.
Brooklyn yaongoza katika Liga ya Mashariki ikiwa na point 118.8. Habari za fedha. Dola moja ya Umarekani kwa sasa ni shilingi 107 na senti 80 shilingi ya Kenya. Kwa wakati huu dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2319 shilingi ya Tanzania, na dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3006 na 5 na senti 82 shilingi ya Uganda. Dola hiyo hiyo moja ni naira 379 na point 5 naira ya Nigeria. Kwa wakati huu sterling pound moja ni shilingi 149 na senti 85 shilingi ya Kenya. Katani moja kwa wakati huu, katani moja ni shilingi 29 na senti 61 shilingi ya Kenya. Hali ya anga New York kwa wakati huu ni 60 Fahrenheit, Texas 78, kule Atlanta Georgia 80, Nairobi 63 na Kisumu 71. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari jioni ya leo, na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy Wadamaris, kwa niaba ya fundi wa mitambo Josi Wairimu, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padi wa Chuo Kikuu cha Georgia, wanaochangia habari hizi akiwemo John Gidara wa Chuo Kikuu cha Hekima kule Nairobi, Salome wa Canada, Santana wa Ujerumani na Dina Bright wa Tanzania. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibonyeze kidole, kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio. Asanteni.